Kazi yake Mungu aliyofanya kwanza ni pumzi yake, kuipulizia pumzi yake, na ndiyo iliyovika vitu vyote, na ndiyo ilikuwa neno, na ndiyo ilikusimamisha na ule uzima, na ndicho kitu ambacho unataka uwaze ile neno, uwe ufanye, ndio kitu cha kwanza cha kufanya katika mambo yako yote. Mungu aliposema ataliokoa taifa zima na atakwenda kufanya hivyo, ndio watu watatambua kwamba kumbe tulikuwa mbali sana na Mungu, na Mungu anataka uwaze lile neno, na Mungu anataka uwake ndani yako, ukae ndani yako kama Mungu alivyo na pumzi yake, kama Mungu alivyo na pumzi yake ambayo ndio neno lake, ambayo ndio zile roho saba za nafsi yake Mungu, na mng'ao wa utukufu wake, mng'ao wa uwepo wake ndani yako. Sema: Mungu Baba, naomba mng'ao wa uwepo wako uingie ndani yangu, ukae ndani yangu, ukae ndani yangu, ukae ndani yangu tangu sasa na hata milele. Ndicho Mungu alichomvika mwanaye Yesu Kristo. Ukisoma Matendo mlango 10 ule mstari wa 34 mpaka wa 37, 38. Matendo 10 mstari wa 34 mpaka 38.
Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10, nitasoma ule mstari wa 34 mpaka ule mstari wa 38, na neno la Bwana linasema: Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Amen.
Yesu Kristo aliwekwa ili wewe uone mfano wa kufanana na kung'aa kama Mungu alivyo, wa kuvaa vyote Mungu alivyo. Yesu aliumbwa ili awe mfano, awe njia, awe na ukamilifu wa upendo wa mwanadamu kwa mtu. Na ndio sababu alivikwa vyote, ndio sababu ile damu aliyoimwaga msalabani inakuwa kielelezo, na ndio sababu kutanguliza msalaba, sema kuutanguliza msalaba, kuutanguliza msalaba ndio ukamilifu wa Mungu kunikamilisha na mimi. Wa Mungu ndio njia ya Mungu kunielekezea, kunifanya nielekee kwake, nifanane naye, nivae damu yake, nivae nguvu zake, nivae vyote alivyo navyo ndani yako.